Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana yetu Yesu Kristo. Nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na somo lisemalo usiwaumize wengine kwa sababu ya faida zako mwenyewe. Narudia tena, usiwaumize wengine, usimuumize mtu mwingine, usiwe sababu ya mtu mwingine kuingia kwenye athari kwa sababu ya maslahi yako mwenyewe. Walimwengu tumefika mbali sana, yaani mtu yupo tayari kwa ajili tu ya furaha yake yeye na familia yake, yupo tayari kuwaumiza watu wengine wote. Nataka maneno haya yawe ni sababu ya wewe kujua kwamba furaha na huzuni ya wengine wakati mwingine inategemeana na wewe utaishije. Leo hii kuna watu ambao pengine wanafurahi kwa ajili ya jema ambalo uliwatendea, lakini pia kuna watu ambao wanaumia kwa ajili ya baya ambalo ulitenda. Ninaongea kwamba usiwaumize wengine kwa ajili ya maslahi yako mwenyewe. Usiwaumize wengine kwa sababu ya faida zako mwenyewe. Usiwaumize wengine kwa kuangalia kile utakachokipata wewe. Nikifanya hivi hiki kitatokea, pasipo kujali wengine wataumiaje. Hapa nitaongea sana kwenye vipengele vitatu vikubwa ambazo ni engo watu wanaumia. Watu wanaumia. Engo ya kwanza ni kwenye familia. Hii nitatia tu mbili, nitaenda na pointi mbili kubwa, lakini pointi ya kwanza itakuwa na A na B. Pointi ya kwanza ni kwenye familia ama kwenye jamii. Kwenye jamii nachukua familia, alafu nachukua na watu wengine public. Lakini pointi ya pili nitazungumzia watu wanavyoumia kwa ajili ya wengine kwenye makanisa yetu haya. Naomba nikwambie kwamba yote unayoyaona duniani leo yamkini ni wazo la mtu mmoja aliyeona ngoja nijaribu kufanya hili. Alipoona linamletea faida akataka kuendelea. Tuna vitu vingi leo ambavyo tunahisi ya kwamba vinatusaidia, magari, mitandao na vitu kadha wa kadha. Ni wazo tu la mtu mmoja. Alisoma sana kama Facebook. Nasikia Facebook na Google wamiliki ni watu watatu tu. Watu watatu ndio wanamiliki Facebook. Kwa hiyo walichanga tu wazo, likaja likaleta matokeo kwenye watu, likawa ni kitu ambacho watu wanakifurahia, watu wanaendesha mambo yao huko. Sio vibaya. Ila leo nataka niongee kwamba usiwaumize wengine, usimuumize mwingine kwa sababu ya kuiangalia faida yako tu. Usiangalie tu mimi nitafurahije. Wakati mwingine angalia kwa hili ninalolitenda lina matokeo gani kwa mtu walio karibu na mimi. Point A. Naongea kwenye nani ya kwanza ni familia. Kwenye familia kuna watu wanawaumiza wengine kwa sababu ya yao wanaoyataka wao. Na ukumbuke, ninaposema usiwaumize wengine kwa sababu ya maslahi yako, yaani usifanye dhambi, kwa sababu dhambi ni kitu ambacho kinaleta madhara kwako na kwa watu wengine. Huwezi ukawaumiza wengine kwa kutenda wema, Ni kweli wema wakati wa kutenda mtu anaweza akanuna tu, lakini bado una mwisho mzuri. But tunapozungumza usiwaumize wengine, tunaongea kwa kile kitendo kibaya ambacho ukikitenda wewe baba, mke wako anaumia, mme wako anaumia, familia inaumia, watu wengine wanaumia. Hayo ndo ambayo nataka leo nizungumze na wewe. Nisome Biblia, kitabu cha Joshua sura yake ni ya 7. Joshua sura yake ya 7 mstari wa 24 mpaka 25. Biblia inasema hivi: 25, 27, 26, 24, 25, anasema, kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtwaa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile joo na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori. Joshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo. Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na mapigo na kuwapiga kwa mawe. Hii hapa, ukitaka kujua historia hapa ilianza wapi? Ilianza juu. Wana wa Israeli walikwenda wakapiga mji wa Yeriko. Walipopiga mji wa Yeriko, wakaenda wakataka waupige mji wa Ai. Na kwa mujibu wa Biblia, Ai kalikuwa ni kamji kadogo sana kuliko Yeriko. Joshua akasema ya kwamba tusiwataabishe watu, tuwapeleke watu wachache tu, kwa kuwa mji huu ni mdogo. Walipokwenda watu wachache, Ai wakawapiga wana wa Israeli. Agizo la wana wa Israeli kwa Mungu, la Mungu kwa wana wa Israeli ilikuwa kwamba wasitende dhambi. Na Akani hapa, wakati walipopiga mji wa Yeriko, kuna vitu alitwaa. Kuna vitu alitwaa akaficha. Naongea kwa habari ya dhambi yako, isiyo sababu ya kuwafanya wengine waingie kwenye athari. Usifanye vitu kwa ajili ya tamaa zako na vikaja vikaleta maumivu kwa wengine. Kinachokupeleka kwenda kufanya baadhi ya vitendo nje ni wewe mwenyewe, ni tamaa zako. Ila ukija na magonjwa huko nje, wataumia wengine. Ataumia mke wako, atateseka mke wako. Ama ukija hata ufe kwa bahati mbaya, ataumia mke wako. Akani akaishi maisha ya dhambi, akaiba. Alivyoiba, Joshua kwa sababu alijua Mungu anayemtumikia, akasema, we Mungu, kulitokea nini mpaka sisi tupigwe kwa namna hii? Mtu yeyote ambaye yuko very sensitive na Mungu aanze kumlaumu Mungu, anauliza kwa Mungu, Mungu, haya yananipata ni kwa sababu kuna nini? Nilifanya nini? Mungu akamwambia Joshua, kwa nini unanililia? Israeli wametenda dhambi. Naongea kwa habari ya dhambi ya Akani ilivyoleta athara kwa watoto wake, kwa mke wake, kwa mifugo yake. Nataka nikwambie, aliyeanza kutenda dhambi ni mmoja tu, Shetani. Leo imetawala pote duniani.
Aliyetunga mbinu pengine ya bastola ni mmoja tu. Leo iko pote zikifanya uharibifu na kuiba watu. Nataka niongee kwamba dhambi ya mtu mmoja yaweza ikawa huzuni kubwa sana kwa familia. Kuna watu anakwenda anatongoza hovyo, ni mwanaume mmoja, una wake wawili, watatu, wanne, na huku una mmoja ndani. Unamleta mtoto wa watu kwao, yuko ndani anaumia, na bado unakwenda nje, unategemea ulete magonjwa, magonjwa hayo yawe kichwani mwa mtoto wa watu ambaye hana hatia. Ndugu, usitende dhambi kwa tamaa zako alafu ikaja kuwaumiza wengine. Usiwaumize wengine kwa sababu ya tamaa zako. Unakwenda unaiba huko, unakwenda unazini huko, ukishikwa unaweka ndani. Kinachoambiwa kwanza cha kwanza familia, tuchange, tufanye hivi, ila makosa yako, dhambi yako. Kwa kikubwa, unapotaka kufanya dhambi ujiulize hivi, useme hivi, uambie moyo wako, ni kweli ninakwenda kufanya dhambi, lakini dhambi hii haina athara kwangu tu, ina athara hata kwa mke wangu, hata kwa ndugu zangu, hata kwa kaka zangu. Haya ninayoyatenda, dhambi asilimia kubwa anatenda mtu mmoja, lakini inaleta madhara kwa zaidi ya mtu mmoja. Na hayo madhara sio lazima na ufanye hiyo dhambi. Mfano, ndugu yako akizini akipata ukimwi, wewe hautakuwa na ukimwi, ila utapata kazi ya kumbadilisha nguo aliyekuwa mtu ambaye ana ukimwi. Ndugu yako anaweza akawa na matatizo yake nayo yajua yeye, ila ninachotaka kukuambia ni kwamba wewe usiwaumize wengine kwa sababu ya faida zako. Akani alifanya dhambi, watoto wake wote wakafa kwa ajili ya dhambi ya baba yao. Na hata sisi wengine, kuna watu leo mnapitia hatari kwa sababu ya familia, kwa sababu ya makosa waliofanya babu zenu. Ndio maana rudi nyuma kidogo, wengi tunapitia hatari leo. Rudi nyuma kidogo, angalia hao walioitwa wakubwa, wakubwa wa familia, yaani ukoo, wakubwa wa ukoo, wengi wao hawakuwekeza sana kwa Mungu, waliwekeza sana kwa shetani. Ndio maana laana zinatufuata mpaka leo. Kwa hiyo nataka niongee kwamba dhambi unapoitenda inakaa kwenye damu. Hujawahi kuona kwenye familia mama aliachika kwenye ndoa na watoto wote hivyo hivyo. Kuachika kwa mama ilikuwa ni tabia mbaya ya mama. Baba alikuwa ni mzinzi ama babu alikuwa ni mzinzi, unakuta mpaka wajukuu. Hicho kitu kinakaa kwenye damu. Na wewe na pia ukiendelea kufanya dhambi leo, kuna watoto wako wataumia mbeleni. Wakati mwingine tujizuie sana kwamba tusitende dhambi, sio kwa ajili yetu, pia hata kwa kuwahurumia watoto tutakaowazaa. Yaani wakati mwingine fika mahala sema ni kweli ninalolifanya lina faida kwangu, ila ninahisi huyu mtoto wangu litamwachia bifu kwa watu wengine. Hivi hamjui kwamba kuna watu mpaka wanauawa leo, makosa walifanya baba zao? Na haya mnafikiri kwamba ni mambo ya kawaida? Ni yako biblical. Hayo yako biblical, hayo yapo kibiblia. Nisome kitabu cha Maombolezo hapa, Yapo yani yapo hivyo hivyo. Maombolezo 2, Maombolezo 5:7 anasema hivi: baba zetu walitenda dhambi hata awako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba lipo kosa ambalo wewe unaweza ukalifanya leo, but linaweza likabaki linatembea mpaka kwa wajukuu wako. Narudia tena kusema, upo wakati tunapitia mapigo, tunapitia misiba, tunapitia hali mbaya zisizoeleweka. Inakwambia sio kwa sababu ya makosa yetu. Asilimia kubwa wakuu wa ukoo, yani wazee ambao walikuwa wanabeba jina la ukoo, misingi yao mingi walikuwa wamewekewa kwa shetani, walikuwa wamesimika sana kwa shetani. Ndio maana unakuta kuna mzimu wa bibi bado unakufuata. Ni kweli kuna wengine wanaigiza mizimu ya bibi, lakini asilimia kubwa, as long as bibi yako alikuwa na vitu vichafu, vitu hivyo huwaga havizikwi na mtu, wanarisisha watu. Wakati anapokwenda kutafuta hivyo vitu, kuna manuizi yanafanyika. Naweka ukoo wote mikononi mwa huu, naweka ukoo wote hivi, naweka ukoo wote hivi, ukoo wote huwa hawataolewa, ukoo wote huu utakuwa hivi. Wanaponuiza hayo mambo hayo, havikai kwamba kwenye familia tu, vinakaa kwenye damu. Kwa hiyo yeyote atakayezaliwa kwenye ule ukoo, hiyo laana inakuwa anatembea naye. Nimeongea haya yote, ninataka nikwambie, epuka sana kukosea, kwa sababu unapokosea wewe hautojiasiri wewe tu, unaasiri mpaka kizazi kitakachokuja. Sasa fikiria, ndio maana sisi laana haziishi. Babu mzaa babu alifanya dhambi, ametokea babu, ametokea baba, tumetokea sisi, tumefanya dhambi, wajukuu nao pia wanaishi kwenye laana yetu. Naomba epuka sana kutenda dhambi kwa sababu ya watu wengine. Usiwaumize wengine kwa ajili ya tamaa zako. Umetaka kupata pesa, umejiingiza Freemason, alafu baadaye wewe, yani Freemason uingie wewe, alafu tutoe sisi kafara. Yani nataka nikwambie, usije ukafanya jambo kwa ajili ya tamaa zako, lakini hukukaumiza wengine. Yani Freemason uingie wewe, tuteseke sisi. Mchawi uwe wewe, tuishi kwa tabu sisi. Hapana. Anyways, kama una tamaa zako, unataka uingie kwenye dhambi, tafadhali jua hauendi peke yako, kwa sababu sio tu wewe unakwenda, unakwenda na damu, na hii damu ndo ambayo inapitisha laana. Na si sana, na si sana kwenye jamii. Kwenye jamii nako pia kuna watu wanaumia. Naposema jamii namaanisha community, nchi, aidha watu wanaokuzunguka nje kabisa na familia. Hapa nitazungumzia sana viongozi. Asilimia kubwa kama nchi inapitia kwenye mapigo ama kwenye athari, mara nyingi inakuwa inatokana na kiongozi aliyopo kwenye madaraka, kwa sababu huyo anakuwa anafananishwa na baba. Ndio maana mara nyingi shetani alipotaka kuwapiga watu alitumia viongozi. Viongozi walipokosea, iliingia ajenda ya uharibifu. Unapokuwa kiongozi, usiingie na wewe kwa ajili ya kuwaumiza wengine. Yaani unapokuwa kiongozi, jua tu kazi yako ya kwanza ni uwatumikie watu, sio wewe utumikiwe.
Kiongozi unatakiwa uwatumikie watu, sio wewe utumikiwe. Wengi wanaoingia kwenye uongozi wanaingia kwa sababu wao watumikiwe, wao watumikiwe, yaani wenyewe wafaidike kupitia watu. Ila uongozi ulitakiwa wewe kiongozi utumike kwa ajili ya watu wengine, uwe ni sababu ya mioyo ya watu kutulia. Leo kuna pointi nyingi ambazo ziko sensitive kwenye jamii yetu Marekani hapa tulipo. Tuna viongozi wa Wabembe, tunawasiini sana. Kazi yenu kubwa nyie ilikuwa ni kuangalia sawa, tusaidiane wakati wa shida, lakini pia wakati maadili yanapokeukwa, uongozi fanyeni jambo. Wakati mwingine muwe mnaita hata watumishi watu, mnakuwa na kikao cha community yote ya Wabembe, watu wanakuja kuongea na kukumbushana. Akina Joshua walikuwa wanakutana kila Sabato, wanakumbushana. Sasa kwa sababu kushauri watu, kwa sababu ni watu mchanganyiko, tushauriane basi kwa habari ya mila na utaratibu wetu, wapi tulipotoka na ni wapi tunapokwenda. Hiyo ndo kazi ya kiongozi. Kazi ya kiongozi sio tu kuchangisha michango, hapana. Kazi ya kiongozi sio tu kwamba mtu amefariki tufanye nini, hapana. Kazi ya kiongozi ni kuangalia watu wangu wamekwamia wapi, watu wamekwama wapi, kitu gani kinachowaumiza watu hawa. Hongera sana, big up sana kiongozi uliyechaguliwa Louisville. Hongera sana. Kama sera ulizokuja nazo ndivyo ulivyo, ndivyo unavyofikiria kufanya. Sijawahi kumsapoti kiongozi yeyote, ila wewe ninakupa hongera kwa sera zako tu. Lakini tusiwe tu wanenaji, bali tuwe watendaji. Uliongea maneno makubwa sana ya kwamba unaweza ukaja ukapunguza gharama za pesa ambazo watu wanatoa kwa msiba. Hongera sana kwa hilo, na najua pengine kama walikuambia habari zangu basi ni hivyo hivyo. Nilipiga sana kelele kwa ajili ya hayo. Kuna watu wanaingia kwenye uongozi sio kwa sababu watusaidie sisi kwenye shida, ni kwa sababu ya maslahi yao. Hongera sana. Na unapokuwa kiongozi, macho yako yafunguke. Bado kuna mambo mengine pia bado nikwambie kiongozi wa Louisville. Kuna mambo mengine bado nikwambie. Najua wewe ni kiongozi, wewe ni baba. Kama tunaweza tukaingia kwenye hatari, unaweza pia ukawa sababu ya hatari hiyo kutokea. Lakini pia kama tunaweza tukawa na raha na furaha na amani na tukaanza kunawili na kunenepa, basi itakuwa kwa sababu ya hekima na busara yako. Tuko nyuma yako, tunakusukuma kwa maombi, tutazidi kukuombea kila wakati. Lakini ninachoomba sana, busara na hekima vikuongoze. Busara na hekima vikuongoze kwa kuongoza watu. Busara na hekima vikuongoze. Busara na hekima vikuongoze. Nisome maandiko hapa. Kitabu cha Methali. Methali sura yake ya 12 mstari wa 26. Biblia inasema hivi. Methali 12:26. Bali mwenye haki ni kiongozi cha wenzake, bali njia ya wasio haki itawakosesha. Mtu mvivu apiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake. Hii hapa naongea kwa viongozi. Wakati mwingine kuumia kwa watu kunasababishwa na viongozi.
Hivyo niombe kiongozi uliochaguliwa Louisville na masteti mengine, muongoze kwa kuangalia namna gani ya kutatua shida za watu. Leo kuna point ambayo niliwahi kuongea na viongozi na baadhi ya viongozi wa awali, nikamwambia tuna shida hapa. Mtu anapokufa kwa ajali, kuna viungo vinatolewa, kuna viungo vya mwili vinatolewa, na si kana kwamba mjui, mnajua. Ya nini msiripoti? Kuna mambo mengi ya ajabu tunatendewa, watu wanauawa kwa risasi. Kwa nini msifuatilie? Watoto wetu wameanza kuvaa kama nyama. Kwa nini msisimame kama jamii? Haya yote ni mambo ambayo yalitakiwa viwepo vikao mara kwa mara. Vikao visiwepo tu vya kusema tuchangize nini. Vikao wakati mwingine viwepo vya kuangalia shida ya watu iko wapi, tufanye nini. Na pia jamii, viongozi, msio mnawaacha watu wa Mungu nyuma. Najua awali mlikuwa na watu wa Mungu baadhi, ila watu wa Mungu waoni kama waoni wengine. Iteni watu wa Mungu walio na nia ya kuwapeleka watu mbele. Wafalme zamani walikuwa na kina Danieli, Farao alikuwa na Yusufu. Tufanye nini? Kwa hiyo fika mahali kiongozi yote unanisikia, kwenye uongozi wako usiliache neno la Mungu nyuma, usimwache mtu wa Mungu nyuma. Na sio watu wa Mungu wauni wauni hawa wengine hawa. Iteni watu wa Mungu walio na nia njema na watu, haswa kuwaweka watu kwenye njia ya Mungu mwenyewe. Kwa sababu watu wa Mungu wengine ambao mnawachagua ni wapigaji wengine. Naongelea kwa habari ya usiwaumize wengine kwa sababu ya tamaa zako. Sasa wapo viongozi ajali na shida za watu. Yeye anachojali ni familia yake iwe salama, ni watoto wake wawe salama. Ni kweli asiyojali wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Lakini pia ole wake awapotezaye mmoja kati ya wadogo hawa. Ni si kwa viongozi. Ongozeni nchi ama jamii mnazozisimamia sawa sawa na neno la Mungu, ambaye Mungu hajawahi kupenda watu wake wateseke. Pointi ya tatu, kwenye kanisa. Kwenye kanisa. Hapa kwenye kanisa ni changamoto. Wahubiri pia msiangalie tu maslahi yenu wenyewe. Na maslahi mojawapo ya wahubiri leo ama faida za wahubiri leo, moja ni kuwa na sifa, mbili ni kujipigia fedha. Anasifiwa sana alafu anajipigia, anaupiga mwingi. Usiwaumize wengine ama usiwaingize wengine hasara ya jehanamu kwa sababu ya faida zako wewe. Watu wengi wanaumia kwa sababu kuna watu ambao wameamua kuishi wanavyojua wao. Naongea kwamba usiwaumize wengine kwa sababu ya tamaa zako. Usiwaumize wengine kwa sababu ya tamaa zako. Kuna vitu unavihitaji, unaona waumize tu.
Mimi nikuombe usiwe hivyo, usiwe hivyo. Mhubiri, kazi yako kubwa ilikuwa ni kuangalia watu wanatesekaje, dhambi inawakulaje watu, uwatoe huko. Sikiliza maagizo ya Paulo hapa kwenye Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura yake ni ya 12 mstari wa 14. Anasema hivi: tazama, hii ni mara ya tatu ya mimi kuwa tayari kuja kwenu, wala sitawalemea, maana sivitafuti vitu vyenu, bali nawatafuta ninyi. Maana haiwapaswi watoto kuweka akiba kwa wazazi, bali wazazi kwa watoto. Nami kwa furaha nyingi nitatapanya, tena nitatapanywa kwa ajili ya roho zenu. Je, kadiri nilivyozidi kuwapenda sana, nimepungukiwa kupendwa? Lakini na iwe hivyo, mimi sikuwalemea, bali kwa kuwa ni mwerevu niliwapata kwa hila. Sikia maagizo hapa ya Paulo. Anasema hii ni mara ya tatu mimi kuja kwenu. Sivihitaji ama sikuvihitaji vitu vyenu, bali nawahitaji ninyi. Hii ina maana ya kwamba kazi kubwa ya mhubiri sio kutaka sifa kwa watu, wala sio kutaka kusifiwa na watu, bali ni kuwataka watu, na kile kitendo cha kuwataka watu ni kuwataka watu waondokane na dhambi. Kwa hiyo usiwe mhubiri wa kuwaumiza wengine kwa sababu ya heshima yako, kwa sababu ya maslahi yako wewe. Unaona, nikiongea hiki watu watakimbia, nikifanya hiki watu watafanya hivi, nikifanya hiki watu watafanya hiki. Hapana. Fika mahali uwe mhubiri ambaye kila utakachofanya kiwe na impact kwenye maisha ya mtu, kimbadilishe mtu. Lengo moja la huduma zote tano ilikuwa ni kumkamilisha mtakatifu, ilikuwa ni kumtafuta mtu mtakatifu. Usiwe mhubiri wa kuhubiri maigizo kwa sababu tu ufurahiwe na watu. Hapana. Hubiri ambacho unajua kwa maneno haya yakiwafurahisha yanawaongeza kiwango kingine cha kiroho, ama yakiwakwaza bado ipo namna Mungu atayafanya haya mahubiri yawe na faida ya maisha yao watu wa kiroho. Ila leo wahubiri mmeamua kuwa waigizaji kanisani. Wahubiri leo mmeamua kuwa watu wa comedy kanisani. Nilihubiri, lengo kubwa la kanisa ni kuwatoa watu dhambini, ni kuwafanya watu waliokuwa waovu, wazinzi waache. Ila leo kanisani wa kila aina njoo, wa kila aina njoo, sio njoo ubadilike, unafanikiwa. Kuhubiri vizuri ama kuimba vizuri ama kuwa mhubiri mzuri ama mhubiri mkubwa, sio kuwa na kundi kubwa la watu, sio kuhubiri maneno yanayoitwa ya hekima ambayo Paulo anaita hekima ya dunia hii, Mungu anaiona kuwa ni upumbavu. Bali heshima ya mhubiri, ukuu wa mhubiri ni aina gani ya watu walionao. Kwa sababu of course unaweza kuwa na watu wengi, ila wote wakawa wote ni waenda kuzimu. Na ndivyo makanisa mengi ya manabii, watu wa aina hiyo ndio wamejaa. Sio kana kwamba ni watu waliojawepo pale kanisani wana nia ya kwenda mbinguni.
Ni watu tu wamejaa pale mahali fulani, mipango yao ni tofauti kabisa na malengo ya kanisa kuwepo, kwa sababu lengo kubwa la kanisa ilikuwa kumfanya mtu aache dhambi, aishi maisha matakatifu na maisha ya kutenda wema, na mwisho wa yote mtu aione mbingu. Hayo ndio malengo ya kanisa. Hakuna kanisa, hakuna imani, hakuna nabii aliyetumwa kwa sababu mtu hajapata mali nyingi. Anasema yeye ndiye Bwana akupaye nguvu ya kupata utajiri, ila sheria kwanza ni moja. Anasema mengine yote mtazidishiwa, ila mumjue kwanza yeye sana. Mengine yote mtazidishiwa. Leo tunakimbilia vitu vya ajabu ajabu. Mahubiri tunaohubiri ni ya kushawishi tu akili za watu. Njoo kwangu kuko hivi, njoo kwangu utapata hiki, njoo kwangu utapata mtoto. Mahubiri ya kushawishi akili za watu, mwisho wa siku uwaga yanaumiza watu tu. Ngoja nikusomee vitabu hapa. Kitabu cha Zaburi ya 103 na mstari wake wa 3. 103 mstari wa ngapi? 103 mstari wa 7 anasema, alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Kuna ndugu zetu ambao waliyaona matendo ya Mungu, walimuona Mungu akitenda. Ngoja nisome hapa nako pia Zaburi ya 78 18, nianze 18. Anasema hivi: wakamjaribu Mungu mioyoni mwao kwa kutaka chakula kwa tamaa zao. Sikia haya. Wakamjaribu Bwana, wakamjaribu Mungu mioyoni mwao kwa kutaka chakula kwa tamaa zao. Naam, walimwambia Mungu wakasema, je, Mungu aweza kuandika meza jangwani? Tazama, aliupiga mwamba, maji yakabubujika, ikafurika mito. Pia aweza kutupa chakula? Atawaandalia watu wake nyama? Naendelea. Ndivyo Bwana aliposikia akaghadhibika, moto ukawashwa juu ya Yakobo, hasira nayo ikapanda juu ya Israeli, kwa kuwa hawakumwamini Mungu wala hawakutamani wokovu wake. Sikia kitu, wala hawakutumaini wokovu wake. Wana wa Israeli kule kwenye ile ya 103 mstari wa 7 anasema alimwonyesha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Napendaga kuambia watu hivi, msiwaaminishe watu matendo ya Mungu. Kama watu wameshakuja kanisani, kama mtu ameshavutwa kuja kanisani, huyo mtu muoneshe njia ya Mungu, namna gani alivyofaa kuishi utakatifu. Usije ukamuonesha takataka hizi za duniani. Kuna ndugu zake walikula mana, chakula cha kutoka mbinguni. Kuna watu walifanikiwa. Kuna watu walimuona Mungu akiwatendea kwenye viwango vya juu. Ila kibaya cha mwanadamu ni kwamba ukizoea kumpa dala ya 100 kila wakati, siku utampa 50 atakereka. Siku hautampa, mmeanza kujenga bifu. Msiwazoeze watu miujiza. Waambieni watu namna gani walivyofaa kuishi. Ayubu akasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, hapo ndipo wema utakapokujia. Ila wahubiri kwa sababu ya kutaka sifa, haya amuyahubiri. Mnachohubiri tu ni yale yanayowavuta watu waje kwenu.
Niendelee na ile andiko. Anasema kwa kuwa hawakumwamini Mungu wala hawakutumainia wokovu wake. Lakini aliamuru mawingu juu, akaifunga milango ya mbinguni, akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, alipelekewa chakula cha kuwashibisha. Aliuelekeza upepo wa mashariki mbinguni, akaiongoza Kushi kwa uweza wake. Akawanyeshea nyama kama mavumbi, na ndege wenye mbawa kama mchanga wa baharini. Akawaangusha kati ya matuo yao pande zote za kaskazini za maskani yao. Wakala wakashiba sana, maana aliwaletea walivyotamani. Ila chakula chao kikawa kivinywani mwao, hasira ya Bwana ikapanda juu yao, akawaua waliokuwa wanono, akawaangusha chini vijana wa Israeli. Sikia haya. Ndio maana usitaki kumwona Mungu anatenda. Amewapa mana, amewapa chakula, ila bado anawapiga. Kwa nini aliwapiga? Hawakutumainia wokovu wake. Kikubwa cha watu waelekezwe, watu waelekezwe wokovu, watu waelekezwe namna za kuishi utakatifu duniani. Hivi vitu hivi takataka, mara nyumba, mara gari, mara mtoto, mara mchumba. Hivi najiulizaga kuna connection gani kati ya mtoto na wokovu, kati ya mke na wokovu, kati ya nyumba na wokovu? Yaani najiuliza tu. Biblia inasema hivi, baba zetu walilala kwenye mapango wakasimama na wokovu. Hawakuwa na watoto, wakasimama na wokovu. Wewe bado unajiona hauna nyumba eti haujaokoka, hauna mke eti haujaokoka, hauna gari haujaokoka. Wewe sijui wokovu mnafananishaje? Wokovu ulinganishi na chochote. Wokovu upo juu. Usipokuwa na chochote, kuwa na wokovu. Hicho ni muhimu zaidi. Naongea kwa habari ya usiwaumize wengine kwa ajili ya faida zako. Wahubiri wengi kwa kuyajua haya na kwa maksudi wameamua kuhubiri wanayojua kwamba maneno haya yana uwezo wa kuwavuta watu waje kunisikiliza sana, ila yasiwe na impact yoyote kwa maisha yao. Mwanadamu ulitakiwa uishi sawa na Mungu alivyokutaka uishi, ambayo ni maisha matakatifu. Tofauti na hapo, uwe uwavyo, pata unachokitaka, bado atakuhua. Baba zako hapa kwenye Biblia wanasomwa, walikula chakula cha mbinguni, but walikufa bado. Ina faida gani? Ukapata vyote, ukaishia kuwaumiza wengine, ukaishia kuumia mwenyewe. Fanya kila kitu ukijua hiki kina faida gani na kina madhara gani kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Mungu akupe nguvu uweze kutambua. Na haya mambo utayagundua hivi hivi. Unahitaji neema ya Mungu. Unahitaji Mungu sana awe na wewe ili kwa kuyatambua haya. Sina mengi. Nikutakie neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe. Amen.